Angalia mahali naweza.
Leo ni siku ya kihistoria katika jimbo letu la Bungoma, ni kwa maana tumetambua ya kwamba kiongozi anatambua viongozi wengine, na Mheshimiwa Tim alionelea ya kwamba atambue viongozi wengine na aanze kutembea nao safari hii. Mimi kwa niaba ya waheshimiwa wote MCAs ambao tuko nao Bungoma Assembly, regardless of the party issues, tumesema sisi tutasimama nyuma yake na tuhakikishe ya kwamba hii kiti ya ugavana wa Bungoma Mheshimiwa Tim anaunyakua. Nataka pia tuambie wale ambao pengine walikuwa na nia ya kwamba hata unapoangalia unaona tu hii safari ni kama imeshaisha. Na tunasihi wananchi wetu watukufu ambao huwa wanatusikiza, kwa ajili ninyi ndiyo nguvu zetu. Sisi penye tuko hatuwezi tukapahatisha. Tutembee pamoja ili tuhakikishe ya kwamba Bungoma inabadilika chini ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Na wale ambao pia ni competitors wa Mheshimiwa Tim, tunawaambia hakuna haja tumalize wakati na fedha zetu kwa kuharibu tu, na unajua uongozi umeshahama. Tafadhali kwa nia nzuri muje pamoja ili tuhakikishe ya kwamba mambo yetu inaenda jinsi tunavyoangalia. Nilisikia wengine wakisema wameengage Kiafo na nimeona imeshaungua. Sasa hiyo achana nayo na tutakupanga mzuri na wale wote. Kwa Bungoma ni moja tu na kiti ni kimoja. Badala ya kumaliza wakati, sisi tunasihi wananchi wetu wapendwa ambao mnatupatia nafasi ya kwamba tutembee pamoja, na tumeona Mheshimiwa Tim amehakikisha kwamba kila kiongozi ako pamoja na yeye. Hajaangalia mambo ya vyama, hajaangalia mambo umetoka wapi, na huo ndio uongozi. Kwa hivyo sisi Mheshimiwa Tim tunakuhakikishia kwamba tutatembea pamoja, hata kama utakuwa na wachache ambao pengine hepa kidogo, lakini hiyo ni kawaida ya kisiasa. Lakini tunajua out of 62 MCAs hata wakiponyoka wawili watatu mpaka tutafika. Kwa hivyo Mheshimiwa Tim, be rest assured ya kwamba Bungoma ilikuwa inakuhitaji na kwa roho nzuri pia ukakubali, na sio ya kwamba wengine ni wabaya, hapana. We are looking at the capacity and the maturity of the leader who should be. Na tumeona ya kwamba Mheshimiwa Tim amekomaa na yeye ni mtu wa kusikiza. Yeye tumekaa na yeye tumeona ni mtu ambaye pia anasikiza na anaulizia, sio kiongozi ambaye anajifanya anajua kila kitu. Lakini wengine ambao wanajua kila kitu pia nafasi yao pia tawapatia kwa nafasi ambayo wanaweza wakaongoza ongoza, sio mbaya sana. Lakini wananchi wa Bungoma, uongozi wa ugavana ndio huu hapa kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Tuko hapa kwa boma ya Mheshimiwa Tim Wanyonyi ambaye currently he's the MP Westlands in Nairobi, lakini kwa uchaguzi ambao unaokuja atahama Nairobi akuje Bungoma kuwa governor wa maeneo haya. Siku ya leo tuko na wabunge 9 out of 10 kwa ajili mbunge mmoja wa Bumula ambaye ni chairman wa PIC huko Nairobi alikuwa na kamati na akaomba kwamba hataweza kufika, lakini sisi tulioko hapa tumemwakilisha. Kwa hivyo tumefika hapa Bungoma siku ya leo kuweza kupeana gavana anayekuja kwa MCAs ambao wako zaidi ya 62. Hiyo ni ishara tosha kwamba sasa wale waliokuwa na dukuduku kwamba gavana atatoka wapi waone siku ya leo kwamba gavana amefika. Kwa hivyo letu kwa watu wa Bungoma ni kwamba tuweze kushikana pamoja, kwa sababu tunaona kwamba ni vyema tuangalie maslahi ya kaunti mzima na hatutaangalia mambo ya vyama. Kwa hivyo mara hii tunataka kubadilisha mtindo wa siasa kwamba si chama Lakini ni mtu anayefaa. Kwa hivyo sisi wote tunawaomba wenyeji wa Bungoma tukiwa pamoja na ma MCAs, tumekubaliana siku ya leo kwamba kwenda mbele, Mungu akitujalia tuwe wazima, mwaka utakaofika 2027 kura itufikie. Sisi kwa pamoja tumekubaliana kwamba gavana wetu na Mungu aweze kumjalia kwamba atakuwa Tim Wanyonyi.
Asanteni sana. I must say I'm very, very humbled when you see the leadership of Bungoma all seated here. It shows the unity of Bungoma. We are defining the destiny of Bungoma. I am ready, willing, and able to take up this mandate. And I can assure you, ladies and gentlemen, I'll not disappoint. I have been a member of parliament for 3 consecutive terms in Nairobi. Before that, I was a councillor. Kwa hivyo, I have been tested and inajulikana ya kwamba I can perform. And I'm not saying or undermining anybody. And I'm not even underestimating my opponents. I'm offering myself, knowing very well that there is task ahead, and we shall fight it out with everybody who is in the race. At the end of the day, the people of Bungoma, nyinyi ndio mtaamua. Mtasema gavana wenu ni nani na huyo ndiye ataongoza wakati ule, si ndio? Na hiyo ndio mimi nasema ya kwamba niko hapa, I offered myself and now I've been accepted by all these people, and I know Bungoma has accepted me.
Yes.
Na hiyo mimi nimekuja kama Tim Wanyonyi. Please don't profile me. Usianze kuniweka kwa other packages that are not there. Sawa sawa?
Yes.
I belong to ODM, but I am not saying I'm ODM. I've come here as a candidate seeking to run for the governor of Bungoma.
Wait.
Hii nyingine tutadefine baadaye.
Yes.
Si ndio?
Yes.
We shall define. We might end up all together.
Yeah.
And that is what I'm praying for. I want also to say that Bungoma is a very strategic county. The third largest in Kenya. The potential in this county is huge, and we need to tap it. We need to look at how we can carry along our young people. All the interest in Bungoma. I know there are many communities that are operating from here. We have business groups, we have religious groups, we have our other communities that are also working together. And when we are moving, we are not leaving anybody behind. There's somebody who said when we had lunch in Nairobi, and there was a photograph that was doing rounds. Someone alinipigia simu akaniuliza, did I see Mheshimiwa Kabondi there?
Yes.
Nikasema he was there. Basi nyinyi mmefaulu. Si ndio? So as we come here, I know we are all defining, and I know very well hao waheshimiwa wamekaa hapa, they mean well. And have assured me we are going to work together. Na nikiingia pia mashinani tutapata watu wengine ambao watanisupport. Si ndio? Na tutatembea pamoja, and I'm sure hii safari tutaimaliza vizuri. Kwa hivyo sasa saa hii mimi nitakuwa here more in Bungoma than I'll be Nairobi.
Karibu.
Because I want now to find my footing here. I've not been in the Bungoma politics, but I know with this mheshimiwa here watanionyesha kila mahali pa kukanyaga na tutaenda vizuri, and I'm ready and willing. Thank you very
But today we have been here in the endorsement of this, and also we go as things unfold, we shall find out how things move. That's the only thing I can have. Potential means the dictionary meaning, the Michael West dictionary understanding of the word potential is a person who has the ability to, but has not been given the chance. Talking of potential, I'm talking of potential in terms of the candidate you have just asked me. Yes, I'm not referring to anybody. There are other potentials, and potential is relative. Yeah, that is what I exactly mean. Then he must have managerial skills. We're also looking for a person who has invested in Bungoma.
And you can see him. We're also looking for a person who has an experience of 3 terms in parliament. Here he is, we have one. We are praying that the ground accepts him. Because us, we are like, particularly Majimbo has one vote, but the constituency, we are asking in order to accept this guy, because we know the future of this county belongs to hands of a good governor. I have no another problem. I have no nowhere to go. Other candidates are there, are also my good friends. I also pray good to them.